Small fish akibreak the law anakujiwa, lakini big fish akibreak the law, Noordin Haji.
Kwa Willie Oeba, juhudi hizi zimekuwa kupitia sanaa.
Pesa ya kisima waliiba and that's the damn truth.
Msanii huyu amekuwa akiwaburudisha watu kupitia mistari na mashairi ambapo anachanganya Kiingereza, Kiswahili na lugha ya mtaani Sheng. Hadhira yake ikiwa katika maeneo yasiyo ya kawaida kama vile hapa kwenye ndege
Ilianzia Nax tuna hii saiko hewani.
na pia kwenye mabasi. Na huku wale wanaomsikiliza wakiridhia na kumpongeza, kwake yeye hii ni zaidi ya burudani, inahusu kuanzisha gumzo kuhusu mabadiliko.
Hii spoken word imekuwa for a time kama secret society. Lazima mtu akuje penye wewe uko ndiye apate hii message. Nikaona mbona mimi nisiende kutafuta hao watu, niende penye watu wako. So nikaanza kwenda kwa mabasi, nikaanza kwenda kwa stage. Tukianza, watu walikuwa wanatuambia tuachane na hizi vitu, hizi ni vitu za wanasiasa. Mbona msanii unatumia art ku voice social change? We imba entertainment, imba nini? So kulikuwa na upungufu in terms of even artists, zile issue walikuwa na tackle.
Kufuatia wiki 4 za maandamano ya Gen Z mwezi Juni, Rais William Ruto aliondoa mswada tata wa kodi na kulifutilia mbali baraza lake la mawaziri. Akikabiliwa na shinikizo kubwa wakati huo, Rais Ruto alisema kwamba maandamano halali dhidi ya serikali yake yalikuwa yametekwa na kundi la wahalifu waliopangwa. Maandamano yalishuhudiwa baadaye katika nchi nyingine za Afrika ikiwa ni pamoja na Nigeria, huenda yalichochewa na kilichotokea Kenya. Serikali ya Kenya imeomba wananchi wawe wavumilivu na waipe muda zaidi ili kutekeleza mabadiliko, lakini waandamanaji wamesema wako tayari kurejea barabarani kama itahitajika.
Nimetembea hii barabara. My friend, wacha nikuambie, watu wa Makueni wanalia.
Lakini kwa wananchi kama mwanasheria Morara Kebaso, wakati wa mabadiliko ni sasa. Morara amekuwa akizuru maeneo tofauti ya nchi akikagua utekelezaji wa miradi ya serikali. Video zake zimepata umaarufu mkubwa mitandaoni.
Hii barabara ilikuwa imetengewa milioni 362, 362 million, na tayari mkandarasi, the contractor, amelipwa 255 million kujenga hii barabara. I want to show you the condition of the road.
Serikali imesema inakaribisha hatua za wananchi kuhakikisha kwamba inawajibika, lakini imewataka watoe habari za kweli wakati wanapofanya hivyo.
Licha kwamba kuna uhuru wa kuzungumza na kupeperusha habari kuhusu miradi ile, wawe waangalifu wasichanganye ukweli na propaganda ili waweze kupotosha Wakenya hata zaidi, ama waanze kutrigger emotions. Wakenya waone kana kwamba basi mambo hayajafanyika. Wawe wazi kuelezea Wakenya, kwa mfano mradi huu umekwama kwa nini? Ujumbe ule ama habari ile iko waziwazi katika tovuti mbalimbali za serikali. Umekwama kwa nini na umefika kiwango gani, wahusika ni kina nani, na utekelezwaji ulianza lini, unatakana ukamilike lini.
Ile kuhamasishwa kwa watu imeongeza zidisha, tuseme kuongeza na kuzidisha watu kuelewa. Mtu anajua kwamba mswada fulani ukipitishwa kwenye bunge inaathiri maisha yangu kwa moja, mbili, tatu, na hasa nisipohusika, nisipo hakikisha kwamba yule ambaye nimempa mamlaka ya kuniwakilisha na ananiwakilisha tu na ananiwakilisha vilivyo.
Kwa nchi hakuna kazi, mayouth kila mahali.
Kwa Willie Oeba ndio mwanzo mkoko unaalika maua. Anasema ataendelea na juhudi zake ili kuhakikisha kuwa wananchi wanafanya maamuzi sahihi hasa katika uchaguzi wa viongozi.
Ballot box na DStv zinafika malidisha iwezi fika.